Batizwa na wake zake, alikuwa na wake kadhaa. Akauliza swali moja, akatuuliza swali moja. Kasema, ninataka kujua, niko tayari kuwaruhusu wake zangu wabatizwe kwanza, afu mimi nitafuata. Lakini ninataka kujua, hao wake zangu wakibatizwa, wakishakuwa Wakristo, wataacha kugombana wapendane? Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta nini? Ushuhuda utakaoshuhudiwa kwa hao wake zake wanapokuwa Wakristo. Kama watashuhudiwa tofauti, watabadilika kutoka tabia walionayo, wavae tabia nyingine ya mwenendo mzuri, waache kugombana na wapendane, upendo wa Kristo uonekane ndani wao, yuko tayari. Haleluya. Kwa hiyo angalieni kwa namna gani unatakiwa uwe. Watu wanategemea kuona nini kwako, na Mungu anategemea kuona nini kwako, kwa maana yeye ametufundisha na ametuonyesha njia sahihi ya kuiendea. Kwa hiyo ni sisi tuweze kuchukua hatua ya kutafuta yale ambayo Mungu anatamani tuyatafute. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 mstari wa 5. Waebrania 11:5. Neno la Mungu linasema hivi: kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala kuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kabla ya kuhamishwa na Mungu ili asione mauti, Biblia inasema alikuwa ameshuhudiwa. Maana yake kuna namna ambavyo alishuhudiwa ya kwamba amempendeza nani? Amempendeza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo na sisi katika ushuhuda tunaotegemea kuwa nao, tunatakiwa maisha yetu yashuhudiwe na wengine ya kwamba tumempendeza Mungu, ya kwamba tumefanya mapenzi ya Mungu, ya kwamba tumefanya yaliyo mema machoni pa watu wengine na machoni pa Mungu. Ni wakati wetu wa kujichunguza nafsi zetu. Tunashuhudiwaje katikati ya jamii inayotuzunguka? Nini kinachosemwa? Nini kinachonenwa juu yetu? Nini kinachoonekana katika mazingira tunayoishi? Enoch kabla hajahamishwa na Mungu ili asipate mauti, Biblia inasema alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuchukua hatua ya kumpendeza Mungu. Ni wajibu wetu sisi kuchukua hatua ya kuhakikisha kuwa tunampendeza Mungu. Na ili tumpendeze Mungu ni lazima tuikane dhambi. Ni lazima tuiogope dhambi. Ni lazima tuogope matendo mabaya. Ni lazima tuzishike amri za Mungu. Haleluya. Ambayo ndio mwongozo wa maisha yetu, ili tuweze kushuhudiwa ya kwamba tumempendeza Mungu, kama ushuhuda tunaouona kwa mtumishi wa Mungu Enoch kwamba alishuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Ushuhuda wetu sisi kama Wakristo ni upi? Ushuhuda wetu kama Wakristo ni wa kuonyesha ukuu wa Mungu katika maisha yetu, kuonyesha wengine ya kwamba Mungu alitufia na kutufufua. Kwa hiyo lazima tuonyeshe matendo ya kumpendeza Mungu na jamii inayotuzunguka. Haleluya, watu wa Mungu. Na Mungu atusaidie ili tuweze kumaliza safari hii tuliyoipewa hapa duniani tukiilinda imani yetu na tukishuhudiwa yaliyo mema. Amen. Tusimame tuombe. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa kutupa siku hii na wiki hii tena. Tutaomba kwa ajili ya siku ya leo nzima. Mungu akakupe ulinzi, Mungu akutane na kazi za mikono yako. Ombea watoto, lakini omba kwa ajili ya hali ya hewa, El Nino inayotamkwa. Mungu apitishe mkono wake mbali, hata kama ni mvua zije za kiasi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Sante Yesu kwa siku njema ya baraka uliotupa. Sante kwa neema yako na uwepo wako e Bwana.
Tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako.
Asante kwa ajili ya Bwana.
Pokea sifa, heshima na utukufu.
Asante kwa ajili ya mateso yanayoteswa
Tunaomba rehema na toba, e Bwana, pale ambapo tumekukosea kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa hisia zetu, tumekukosea Bwana, tusamehe Yesu, turehemu Yesu, tutakase Yesu, tuoshe Yesu, osha e Bwana kila moja, takase kila moja wetu, rehema zako e Bwana, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema.
Baba, tunakuomba asubuhi ya leo Bwana, tunakuabudu kwa ajili ya Tunaomba rehema zako